Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya ibada.
Mungu mwema.
Unaweza ukatuambia kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa David George Kaminyoge.
Umetokea wapi?
Nimetokea Arusha.
Umetokea Arusha. Unaweza ukatuambia ni mara yako ya ngapi kushiriki kusanyiko?
Hii ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Unajisikiaje?
Nimejisikia furaha sana na ninamwomba Mungu kwa wakati mwingine na miaka mingine azidi kunipa neema hii.
Hili kusanyiko linahusu nini?
Hili kusanyiko linahusu kwa habari ya kumuinua Mungu juu ya taifa la Tanzania na kuiombea nchi ya Tanzania.
Amen. Asante sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukatuambia unaitwa nani kwa majina na umetokea wapi?
Naitwa Flora Mwakasala, nimetokea Jakaranda.
Ni mara yako ngapi kushiriki kusanyiko?
Ni mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Unaweza ukatuambia uzoefu wako juu ya kusanyiko?
Yaani makusanyiko haya tumeanza miaka mingi. Lakini haya makusanyiko kwa vile uzoefu nilionao, miaka inavyozidi kwenda tunaona utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo yule mtu aliyehudhuria mwaka jana asifikiri itakuwa kama mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa vingine na saizi ni vingine. Yaani tuko kwenye utukufu mwingine kabisa.
Unawaambia nini watazamaji na wale ambao bado hawajawahi shiriki kusanyiko?
Yaani wale ambao hawajafika, ambao wako nyumbani dakika hii, ninawaomba sana wafike kwenye hili kusanyiko, kwa sababu kama ulifika mwaka jana tofauti kabisa na mwaka huu.
Amen. Asante sana.
Amina.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Gomaka Hati ni Nyatu, nimetokea mkoa wa Songwe.
Umetokea Songwe. Ni mara yako ngapi kushiriki kusanyiko?
Na ni mara ya kwanza.
Unaweza ukatuambia ili kusanyiko tangu umeanza, tangu umefika, ili kusanyiko linahusu nini?
Hili kusanyiko linahusu mambo mengi sana. Kwa mfano kama leo tukopo na ajenda ya habari ya anga na ardhi na maji ambayo tuko naomba kwa ajili ya Tanzania. Inahusu maombezi ya kitaifa.
Maombezi ya kitaifa. Unawaambia nini wale ambao bado hawajashiriki kusanyiko?
Ninawaambia Mungu tu nao wasaidie waende kushiriki hili kusanyiko, au wanatufuatilia kwenye mtandao, aidha kwenye mahali popote pale. Mungu awasaidie tu nakutana kwa pamoja.
Amen.
Asante.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za ibada?
Mungu ni mwema, ni nzuri.
Ibada ilikuwaje?
Ibada ilikuwa ya moto sana. Kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo. Unaweza kutuambia majina yako na umetokea wapi?
Mimi naitwa Skola Kazio au Mama Kazio. Yeah, ndio.
Umetokea wapi?
Natokea Wapo Mission Airport ya kwanza kule.
Ni mara yako ngapi kushiriki kusanyiko?
Kwa kweli ni mara nyingi nimeshiriki, naweza kufika hata ya 10 kwa kweli.
Unaweza kutuambia kusanyiko linahusu nini?
Kusanyiko hili ni maombi ya kuombea taifa, kuombea familia, kuombea kanisa, yani vitu vingi ambavyo tunaviombea mahali hapa.
Na watu ambao wanatakiwa kushiriki kusanyiko ni watu wa aina gani?
Yaani watu wanaotakiwa kushiriki hapa ni watu wote waliookoka ambao Bwana amewaita, maana Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ameitwa kwa jina la Bwana, ili kusanyiko linamuhusu.
Unawaambiaje wale ambao bado hawajashiriki kusanyiko?
Yaani ambao bado kwa kweli mnapata hasara, maana tunaombea familia zetu, tunaombea watoto wetu, tunaombea ndoa zetu, tunaombea uzao wetu, yani tunaombea kila kitu. Kwa hiyo kila mtu ana mahitaji, na waalika waje kwa kweli, waje kuomba.
Asante sana.
Asante, asante.
Nashukuru. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Can you please tell us your name and where are you from?
My name is Eddie Kashimoto from Ndola, Zambia.
You're from Zambia. Wow. Can you please tell us for how long have you been attended this prophetic gathering prayer?
This is the fourth year. Yeah.
What is the Prophetic Gathering Prayer Network? Can you please tell us what do you understand about Intercessory Prayer Network?
When you talk about the intercessory, is a gathering of the believers coming together for the network of prayer.
Have you felt engaged in this prophetic? How is the welcoming? How is the service? How is the ushers? How do you feel?
Actually, what I can say is that I'm so grateful and very happy. For the past 4 years, I've experienced a lot, but just allow me to speak on this unique gathering.
Okay. Any comment about those people who are not gathered yet? Can you please tell us?
Yeah, the comment is that there's something that people are missing. When you come here, There is an information you get which is very different from the information that you were taught. So what I can say is that people are missing a lot. If people could come together and attend this, I believe that even the nation shall be healed. Why? Because in the mind of God, when God was creating man, there was Tanzania in his mind. And he needs people to stand, and they shall be healing for the nation.
Wow. Thank you so much. May God bless you. Amen.
Shangilia! Sasa wote tunacheza kama miungu.